Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Media, karibu kwenye tafakari ya leo ikiwa ni siku ya Jumamosi. Somo la kwanza, somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 4 aya 6 hadi 15. Na somo la Injili, somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 6 aya ya kwanza hadi 5. Tusikilize Injili. Ilikuwa siku ya Sabato moja, Yesu alikuwa akipita katika mashamba. Wanafunzi wake wakawa wakivunja misuke na kuyala, wakiyapasuka pasuka, wakiyapakusa pakusa mikononi mwao. Basi baadhi ya Mafarisayo wakaambiana, mbona mnafanya hilo lisilo halali siku ya Sabato? Yesu akawajibu akawaambia, hamkulisoma hata hilo alilolifanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wale waliokuwa nao? Jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu, akaitua mikate ile ya wanyosho, akaila, akawapa na hao wenziwe, ambao si halali kuila ila kwa makuhani peke yao. Akawaambia, Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Neno la Bwana. Kulingana na Mtakatifu Paulo, lengo nzima ya utume ya Bwana wetu Yesu Kristo ilikuwa ni kupatanisha sisi wenye dhambi na Mungu kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kifo na ufufuko wake, ndugu zangu, Mungu alidhihirisha upendo wake kwetu. Na kwa ufufuko wake Kristo ameonyesha kwamba ameshinda kila nguvu iliyompinga na hakuna maishani au katika kifo ambacho kinaweza kumfunga. Injili ya leo, ndugu zangu, Yesu alipotangaza mbele ya Mafarisayo kwamba yeye ni mwana wa Adamu na yeye ndiye Bwana wa Sabato, alikuwa anatoa hoja. Alikuwa anamaanisha kwamba sheria ya Musa haikusudiwa kufanya maisha magumu, bali kumsaidia mwanadamu. Sheria ambazo tunapewa, sheria ambazo zinatuongoza ni sheria ambazo zinatusaidia sisi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo wokovu wa mwanadamu haipatikani tu kwenye sheria ambazo tunapewa, lakini inapatikana kutoka ndani ya roho yetu. Kwa nini inafuata sheria ambazo tumepewa? Sheria ni mwongozo. Na ndio maana anasema kwamba yeye hakulikuja kuvunja zile sheria, lakini alikuja kuzifanya vizuri, ili binadamu wanapofuata sheria wajue kwamba sheria hizi ni mwongozo kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu, tumepewa sheria ya kwenda kanisani. Kwa nini tunaenda kanisani? Ndugu zangu, kwa nini tunasali? Tunasali ili tuweze kupatanishwa na Mungu, tuzungumze na Mungu. Tunasali ili tuweze kuomba msamaha wa dhambi zetu, ili kuweze kuongea na Mungu mwenyewe. Lakini tunaambiwa kwamba usiposali, ndugu zangu, basi wasiliani na Mungu. Tuombe Mungu atupe neema na baraka, ili tunapofuata sheria ambazo tumepewa na Mungu tujue maana ya sheria, tuzifuate kama ni mwongozo kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.